Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, nipo hapa na watu wanazidi kunipigia simu, watu wanajitokeza, wanataka tuendelee kuzungumza kila kitu na nini. Kwa hiyo ndo hivyo, nampigia huyu hapa mtu tumsikie na yeye kwa upande wake anazungumzia upande gani sana sana. Kiufupi, ninawaruhusu watu wote waweze kuniletea maoni yao juu ya kile ambacho wanatamani kuongea. Chukua namba yangu ya simu inatokea mwanzoni hapo, uniambie kwa upande wako wewe unataka kuongea na mimi kitu gani. Mimi napokea maoni ya watu wote, ukiwa Mwarabu, wa Zanzibari, ukiwa wa Tanzania, ukiwa wa falme za Kiarabu zote, ukiwa popote, mimi napokea, nipigie simu, tutayaweka hapa. Na bahati nzuri wote ambao nimefanya nao mahojiano wameona kila walichokiongea, mimi nimekiacha hapa, sijatoa. Mimi sitaki unafiki, sitaki uongo, tuongee, tuzungumze kwa kina zaidi. Hello,
Hello.
habari za saizi?
Salama za huko?
Safi, kwema.
Kwema, nashukuru Mungu.
Sawa Zakia, niambie unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Haya, niambie upo wapi sasa hivi?
Mimi nipo Omani.
Okay, upo Omani. Mwaka wa ngapi huu?
Ah, na miezi tu, mwezi wa 9.
Ah, unaenda karibia kumaliza mwaka. Ehe, maisha yanasemaje toka umefika hapo ndani ya hiyo miezi 9, maisha yanasemaje?
Maisha, nashukuru Mungu kidogo, sababu yani hauwezi ukaishi na hawa wenzetu alafu ikawa kila kitu kipo sawa, sio kweli.
Kwa nini? Kwa nini kisiwe sawa? Mbona wako pisi tu?
Lazima mtakofishana, mtafanyiana hivi,
Okay.
vituko vya hapa na pale.
Okay.
Basi unavumilia tu ili mradi siku ziende. Kama hivyo wanasema ukipatwa na matatizo unakimbilia polisi.
Sawa. Sawa, nataka nifahamu Zakia, wewe umetokea wapi?
Mimi naitwa Zakia Ali Teleka, mzaliwa wa Mtwara.
Okay. Una umri gani sasa hivi Zakia? Umri wako?
Mimi na miaka, mwezi huu wa 3 ndo nafikisha miaka 22.
22. Una watoto?
Mi sina mtoto bado.
Ilikuwaje ukafunga safari kwenda Falme za Kiarabu huko kwenda kujitafutia maisha? Ilikuwaje? Nini kilichokusukuma zaidi?
Maisha.
Maisha kivipi?
Maisha, sababu mimi sijasoma. Ehe, alafu nyumbani babangu na mamangu yani ni maskini yani.
Mtoto wa kimaskini.
Kwa hiyo mimi japokuwa maneno yapo ukiwa huko nyumbani, oh, huko kuna hivi, kuna hivi, lakini ukifikiria yani unaona bora ujitoe tu usaidie familia.
Kwa hiyo maana yake wewe kutoka huko Tanzania kwenda huko maana yake ulijitoa.
Nije kusaidia familia yangu, nimsaidie mama yangu, baba yangu, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo wakati huko Mtwara nyumbani kwenu ni sehemu gani? Mtwara sehemu gani?
Mtwara, kijiji cha Kitaya, wilaya ya Nanyamba.
Okay, nishai kupita huko zamani lakini nishapasahau sahau. Sawa, sasa wewe wakati upo kule nyumbani kule ulishasikia stori zozote kweni ambazo zinasema kwamba maneno ni mengi sijui kwa unasikia lakini ukaamua ujitoe?
Nilivyotoka hapo Mtwara nikawa da kwa dada zangu. Maneno unasikia huko wanauana, huko hivi, huko hivi, lakini ukifikiria babangu na mamangu aliyenyewe kama hile. Alafu mimi nikiendelea kukaa hapa sifanyi chochote, sina kazi.
Hao waliokuwa wanakupa taarifa hizo sijui watu hao waliokuwa wanakupa taarifa za watu kuuana na kila kitu walishaikuja huko
Bora tu hawajai kuja, lakini si mtu anaangalia tu mtandaoni.
kweli?
Anaangalia mtandaoni, mbona hivi, mbona hivi, usiende, usiende.
Sasa.
Lakini tunasema kufa kupo, popote pale unaweza ukafa.
Ase. Sawa, tusimulie jinsi ambavyo umetoka siku hiyo hapa Dar es Salaam mpaka kufunga safari kwenda huko Falme za Kiarabu.
Mimi nilitoka hapo Dar. Tumetoka ile ofisi tulikuwa watu watatu.
Okay.
Tukafika hapa Dar, eti hapa Dar tukaja hadi huko Oman. Tulipofika Oman kila mtu akaenda na bosi wake. Kiukweli tulipofika huko Oman tumepokelewa sawa vizuri, lakini hatujafikishwa ofisini yani.
Ilikuwaje?
Tumekuja hadi airport, tumepokelewa na huyo mkaka, tukaenda hadi sehemu tu tukaambiwa we bosi wako huyu, we bosi wako huyu, basi.
Okay. Kwa hiyo maana yake mlikuwa mnasambazwa kwamba kila mtu apelekwe kwao.
Mi ndo nimeona hicho, lakini baadaye ikaja wamenilipa hela nusu, nikapiga simu ofisi ya nyumbani.
Embu usiruke ruke, simulia matukio mwanzo mwisho. Ulipofika pale airport kama kawaida walichukua pasipoti nyote kwa nyie wote.
Mimi pasipoti imekuja kuchukuliwa hapa nyumbani, haijachukuliwa airport.
Ila wenzako na wenyewe pia na hao wenzako pia ni nyumbani kwao.
Na wao wamechukuliwa majumbani kwao, sio airport.
Sawa. Ulifanya kazi miezi mingapi hapo ndo ukaja ulikuwa unapewa hela itimii, yani chini ya kiwango ambacho mlikubaliana?
Mimi hapa nalipwa riali 80.
Ehe. Makubaliano kwenye karatasi ilikuwa ni riali ngapi?
Makubaliano anaandika riali 100, lakini ndo analipa riali 80.
Kwa hiyo mkataba wako unasema unatakiwa ulipwe riali 100. Lakini hapo unapewa riali 80. Kwa hiyo wanakukata riali 20.
Basi ndo mambo kama hayo, na kusema ukipatwa na matatizo, kwa mfano uende polisi,
Ngoja sikia. Kwa hiyo maana yake kwenye mkataba wako ni riali 100 au ni riali 80 walioiandika?
wanaandika riali 100, lakini ukija huku ndo unalipwa riali 80.
Nasemea mkataba wako, nazungumzia mkataba wako. Kwenye mkataba wako wameandika riali ngapi ambao unatakiwa ulipwe?
100.
Umeandikwa riali 100? Na huo mkataba wako ni wa Kiswahili, Kizungu, na ni Kiarabu na Kizungu.
Kiswahili, Kiarabu na English.
Kwa hiyo Kiswahili ulivyosoma uliuelewa vizuri.
Niliuelewa.
Ulivyopewa siku ya kwanza mshahara wako shilingi nani riali 80, uliwaambia chochote?
Yani mimi kwanza yani na asili ya upole, alafu nikijiangalia hivi najiona bado mdogo mdogo, kwa hiyo naogopa, siulizi chochote kile.
Do. Se. Wakati mwingine pia upole ni utumwa, kwa sababu wewe una haki ya kujua haki yako. Kwamba mbona kwenye mkataba imeandikwa riali 100 alafu hapo unanipa 20, nani mnanipa 80, 20 inaenda wapi? Kwa sababu ni jasho lako hilo. Yaani sio dhambi.
Sawa, ni jasho langu, lakini mtu unaweza ukamwambia hivyo alafu baadaye mkakofishana. Yani mimi sipendi kukofishana na mtu, alafu na yani naogopa sana yani nimekuja tu kwa sababu za shida, lakini naogopa.
Na majukumu yako hapo mlikubaliana unafanya kazi kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Ama hiyo haina saa?
Majukumu hapa kwenye mkataba wameandika mfanyakazi anafanya kazi masaa 12.
Yaani saa 1 mpaka saa 12 jioni.
Lakini hamna masaa 12 hapa. Ukiamka saa 12 kulala saa 6, saa 7, vitu kama hivyo. Na kwenye mkataba ameandika hamna kuosha gari, lakini mi naambiwa nioshe gari.
Do, okay. Kazi gani zingine ambazo kwenye mkataba hamna makubaliano ya kufanya lakini hapo bado unafanya?
Kama kufuga kuku kwenye mkataba hakuna, kumwagilia sijui nini maua sijui au mitende kwenye mkataba wajaandika, lakini naambiwa nifanye na ninafanya sababu nataka amani.
Umechagua amani. Na ndio maana kila siku mimi nasemaga
Nataka amani, nitafanyaje? Lazima nivifanye ili pasiwe na ukorofi wowote.
Huyo bosi wako ni Mwarabu wa huko huko ama ni Mwarabu Mswahili?
Wa huku huku, sio Mswahili.
Hawajui Kiswahili kabisa.
Naelewi kabisa Kiswahili.
Mnakaa ngapi hapo kwenye hiyo nyumba?
Kwenye hii nyumba hapa kuna watoto wapo yaani tupo mimi hapa nimekuwa watano, wenyewe wapo wanne, alafu ni nyumba ya familia, kwa hiyo wengine wanakaa, wanakuja wanakaa mwezi miezi, wanaondoka.
Ah. Ehe. Ushawahi kufanyiwa jambo lolote labda la kebehi, fedheha au matukio yoyote ambayo hujapendezwa nayo?
Matukio kama matukio ambayo sijapendezwa nayo, kama kuna siku nimeenda kuchukua chakula, naambiwa toka, nenda nje, haramu. Na kuna siku nilikuwa sijasafisha banda la kuku, nikaambiwa nirudishwe ofisini, na hilo limekuwa neno, rudi ofisini, rudi ofisini, mimi sikutaki huyu mama.
Kosa lako ni nini sasa yani?
Kosa langu kama hivyo, sijasafisha banda la kuku, ananiambia hivyo, yani kama nikitaka kugoma hivi, rudi. Mambo kama hayo. Na kama kwa mfano kuna ndugu yao sijui wanamfanyakazi Tanzania, mimi hawanipeleki, wanaenda wenyewe, yani hawataki niongee na watu wa Tanzania kama ambao wapo huku.
Wanahofia bwana, wanahofia msije mkatoroka. Si unajua tena ukikutana na ndugu zako mtaanza kushawishiana. Mtaanza kuambia njoo huku na nini.
Kutoroka sawa au sio sawa, kwa sababu hivi mtu wanamlipa mshahara mzuri riali 100, riali 120, anakula anashiba, yani hakuna maneno maneno, hakuna lungulungu nyingi. Mtu hawezi akatoroka. Mtu hadi anatoroka, yani wanamfanyia vituko, alafu ukiangalia mshahara wenyewe mdogo, na hivyo wanavyosema kwamba ukienda kufanya kazi za deiwaka wanalipa hela nyingi, na ndio maana watu unakuta wanatoroka.
Ose, sema mimi tu nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unaenda kule kwenye daiwaka ukawa unalipa kweli pesa nyingi, lakini hizo pesa kumbuka unajigharamia kila kitu. Yaani maana yake inakuwa hakuna cha maana. Utalipia nyumba, utalipia chakula, utalipia mavazi, utalipia mafuta, utalipia usafiri, kila kitu utakachokuwa nacho wewe. Ushanielewa? Yaani kitakachokuwa kinakuhusu wewe lazima utajigharamia. Kwa hiyo ni bora hiyo 80 kuliko kwenda kwenye 150 alafu kila kitu unajigharamia.
Kila mtu na akili zake kwa wao wanavyoona. Kwangu mimi siwezi nikatoka hapa.
Ndio nazidi kukupa moyo, wewe vumilia tu, ndo jinsi ilivyo. At least wewe umepata upigwe au ushapigwa wewe?
Hiyo siku akinipiga sitakuwaje?
Baba lakini si yupo hapo.
Baba hapa, baba akafariki muda.
Kwa mpo na mama tu. Mama lakini ana noma, lakini hana noma.
Huyo mama ndo ananoma balaa, yani katika watu wote ni mama huyu.
Mama anakiwasha.
Yani ni rudi, yani yeye ndo rudi ofisini. Sikutaki rudi ofisini.
Wewe ushawahi kumwambia sawa niko tayari kurudi ofisini?
Juzi tu hapa, sababu wakikaa mara choo kimeharibika, mara choo kimeharibika. Ili mradi mimi nikipatwa na haja nishuke chini kabisa huko nje.
Kwamba hata chooni unakatazwa kuingia?
Niende nikafanye huko nje.
Hadi chooni unakatazwa kuingia?
Nikawaambia hiki choo mara ndo waliniambia sijui nilikuwa sijawapa kuku maji. Akanigombeza. Mimi nikatoka nikaja kupanda huku juu, huku kwenye chumba changu.
Nikagoma.
Kwa nini sasa ungeenda tu?
Rudi ofisini.
Usio na goma goma. Kwani cha nje na cha ndani utofauti wake ni nini sasa? Si unaenda tu.
Niligoma kwa sababu haiwezekani yeye ananigombeza kwenye mkataba hajaandika mimi nifuge kuku. Alafu yeye ananiambia, yani ananigombeza rudi ofisini. Sijui nini na nini. Maneno mengine mimi ya Kiarabu sielewi. Rudi ofisini, mimi ndo nikatoka zangu chini nikapanda juu. Nilipokaa juu ameniita, mimi sijaenda, akaja mtoto wake, shida nini? Nikamwambia mama yako hanitaki. Na kwa nini mnamlazimisha mimi nikae hapa? Kwa nini msinirudishe ofisini? Nirudisheni. Nilivunja ukimya kabisa, nikamwambia nirudisheni.
Okay.
Mama yenu hanitaki. Nyinyi kwa nini mnamlazimisha? Aya, mara choo kimeharibika. Kila siku choo kimeharibika. Kinaharibika lini hicho choo? Yaani nikiwa na mkojo nishuke chini usiku wa manane. Sio kweli, mimi siwezi. Basi ndo akakaa akashuka huko chini, sio akaenda kuongea na mama yake. Ndo nikaambia basi bwana wewe nenda tu huko chooni, haijatengenezwa na naenda tu naoga nafanya mambo yangu.
Lakini ulivyoenda kule ulikuta kimeharibika ama?
Wala hakijaharibika.
Kwa hiyo hapo maana yake ulikuwa anakunyima usiingie chooni.
Yaani hao wenzetu hao. Hadi mimi nashangaa muda mwingine.
Chooni, chooni kweli choo cha kumnyima mtu. Kwamba mkimix choo maana yake ni makosa au?
Yaani choo, kila chumba hapa na choo, lakini mimi nipo huku juu, wao wapo huko chini. Yaani mimi wameniweka huku juu, wao wapo chini. Ili ni gorofa.
Okay, gorofa moja mbili.
Gorofa moja.
Okay. Kwa hiyo umewekwa juu huko, yani maana yake
mimi nimewekwa juu, wao wapo chini. Kwa hiyo nikipatwa na haja nishuke hadi chini. Vyumba vyao vinakuwa vimefungwa usiku. Nishuke chini, nifungue kabisa mlango wa nje niende.
Okay. Kwani si kuna mataa tu mitaa yote huko ama ni giza?
Kuna mataa sawa, lakini huko chooni hata taa yenyewe haijawekwa. Yote haijawekwa.
Kwa hapo ukienda unaenda na simu.
Naenda na simu. Na simu hawataki wakuone nayo. Ukikuona nayo simu unakuta wanakuangalia, wanakuuliza kwa nini unashika simu muda huu?
Sasa hata hiyo saa 8 za usiku nita toilet simu hauruhusiwi?
Saa 8 siruhusiwi simu kama kwa mfano wako, maana wanachelewa kulala muda mwingine. Wakikuona na simu wanakuuliza mbona una simu sasa hivi unaenda wapi? Yaani ukitoka nje kwa mfano hata ukienda kumwaga taka hivi. Kama hawajakuona wakakuona tu unaingia ndani. Ulienda wapi?
Anayekiwasha ni mama. Bi mkubwa ndo anayezingua. Bi mkubwa ndo anayeanzisha hii mishi.
Ehe. Kama leo kuna mfanyakazi alikuja. Ni yako jirani. Mtanzania kaja. Wamegonga hiyo alarm, ameniambia mtoto wake nenda kaangalie. Nimeenda basi tunasalimiana. Nani unaongea na nani? Haya, ingia ndani haraka. Yaani hadi unashangaa.
Lakini simu si wamekuruhusu kutumia?
Kutumia simu mimi natumia simu lakini nikiwa chumbani kwangu.
Okay.
Sio nishuke chini.
Ukijichanganya kushuka
nayo na simu.
Ase. Hivyo ni vitabia tu vya ambavyo havina faida. Sijui tu kwa nini. Yaani sijajua tu shida iko wapi yani. Yaani sijajua hata shida ni nini. Lakini mambo mengine yako fresh.
Unakuta kwa mfano kwenye mkataba wameandika upumzike siku ya Ijumaa, lakini hamna mapumziko, hamna cha nini. Mambo mengine fresh na huo mshahara wenyewe kukupa, yani mimi yani nikasirike. Wananipa sawa, lakini nikikasirika. Alafu yani wananicheleweshea sana.
Nini wanakucheleweshea sana ni pesa yako?
Mshahara eh.
Okay. Ase.
Lakini si ushazoea, maisha yanaendelea, utaendelea na kazi kama kawaida tu.
Yaani wananichelewesha.
Si umeshazoea lakini?
Eh?
Lakini si umeshawazoea?
Nishazoea hivyo hivyo, nitafanyaje? Lazima niwazoee. Nishazoea hivyo hivyo.
Kwa hiyo tukishamaliza mkataba hapo tunaondoka tunaenda nyumba nyingineyo, sio?
Nikishamaliza mkataba yani naondoka nyumbani, sirudi tena. Basi kabisa.
Hakuna, nyumba zote hazipo hivyo. Vipi ukipata nyumba ambayo imetulia, imenyooka?
Sio, sijui, lakini kwangu mimi sirudi tena.
Unarudi nyumbani. At least tunza kakibunda.
Narudi nyumbani. Kwanza nimefika tu, nilipofika tu nikaanza kuumwa, niliumwa.
Shida ilikuwa nini?
Niliumwa. Nikapelekwa hadi hospitali. Nika nini dawa.
Hao wako vizuri hadi hospitali unapelekwa? Wako mbona poa tu Hao wapo vizuri mpaka hospitali unaenda?
Eh? Subiri sasa. Nikaandikiwa, nikatundikiwa drip. Dawa walizoniletea panado walizonunua wao. Zile panado kila ninavyozitumia naona haziniafiki. Nikatoa hela yangu mimi nikaenda kununua dawa. Nimepona, wananiambia huyu mama, yaani hela nimetoa mimi ya hospitali.
Wamejigharamia.
Akasema yeye, yaani hela nimetoa mimi hospitali. Nikasema sawa, lakini mbona hela ya dawa nimejinunulia mimi mwenyewe? Nilikuwa ninatapika kitu kama hicho.
Ase.
Muda wa baridi ule nikaumwa kifua hadi sauti likakata. Hamna alonipa dawa zaidi ya dawa kutoka Tanzania kuniletea hapa.
Ase. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Lakini familia yako si unazungumza nao?
Familia yangu, mama yangu, baba yangu ana simu kubwa. Ongea naye hapa dada.
Haya, wako Waarabu ambao wanajua Kiswahili wanakusikia, waambie chochote ili tuweze kufunga kipindi chetu. Neno lako moja tu la mwisho.
Nachowaambia wabadilike kidogo. Wabadilike, watuone na sisi binadamu. Japokuwa ndio hizi ngozi hazifanani, lakini sisi wote yani Mwenyezi Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo japokuwa ndio tuna shida, lakini wasitufanyie hivi.
Kweli kabisa. Basi poa bosi wangu, ukiwa na jambo lolote nipigie simu, tutaongea. Namba yako nishai save ya kwangu, basi tutaendelea kuwasiliana.
Aya, asante, shukrani.
Kwa jambo lolote hakikisha unanicheki.
Aya, asante.
Na poa.
Poa.
Mtazamaji, huyu anaitwa Zakia, ni mkazi wa Tanzania, Mtwara, huko nyumbani kwao. Amesimulia kwa upande wake mauzauza ambayo alikuwa anatokea. Kwa hiyo haya ndio maisha halisi ya huko. Haya mambo yote yanatokea ndani, ndugu zangu, kama ambavyo niliongea. Siwezi kuja Oman wala falme yote ya Kiarabu kwa sababu ya nje ni matokeo, vyanzo viko ndani. Bye bye.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.